Pendeza sana, unavutia sana kila kona, oh, kila kona, nakusifia kimaususi, wendo furaha yangu, oh baby, oh baby, wengi wanatamani tupote, iwe kwenye giza, kwenye tope, mi wako rubani tupae wote angani, oh. Na ulivyo na kusutwa nipa yote, gonjwa maradhi shapona kote, we unajua kunifurahisha wewe. Hello guys, everyone, my name is Lama Pose. Yeah, welcome to the show.
Yeah, what's up everybody? Karibu kwenye countdown ya the show ya kibabe ambayo inakujia hapa kupitia Mbughi TV, na siku ya leo tunakuletea countdown ya coming up next, ambapo tunakimbizia kama kawaida, tunakimbizia section tatu, kuanzia section ya kwanza exclusive, lakini pia tunaingia kwenye section ya pili ambapo tunakutana na the box, bila kusahau section ya tatu random quiz. Kama kawa tupo na mwenzetu hapa Lama Pose kama kawaida, ambaye atakuwa pamoja na sisi kuanzia mwanzo, kuanzia section number 1 mpaka section number 3. Na kwa siku ya leo tupo na maswali mengi ya kibabe, tupo na interview za kibabe, lakini pia tupo na zile surprise za kibabe kupitia the box na the random quiz. Kwa siku ya leo napenda kukaribisha, endelea kushare na ndugu jamaa na marafiki. This is how the best. Utakuwa na mimi Francis John, the real master, the real voice himself, bila kusahau Lama Pose official. Brother, mambo vipi?
Eh bwana, kama kaa.
Karibu bwana.
Eh bwana, shukrani sana.
Karibu kwenye section number 1.
Eh bwana, asante sana.
Yeah, brother, nimeshakutambulisha jina lako bana. Naomba niende direct. Kuna swali moja linanikatiza kila siku.
Ndio.
Hivi tukiangalia muonekano wako unakuwa una connect vipi na kazi yako ya sanaa na kazi yako ya kimuziki? Yaani muonekano wako una influence vipi kazi yako ya muziki?
Muonekano wangu unaendana na vile na ile kazi ninayofanya kwa sababu msanii au sanaa lazima uwe na muonekano.
Ndio. Ndio.
Ya, kwa hiyo mimi kama mimi kwa mziki ambao naufanya, talent ambayo naifanya, kwa hivyo nilivyojiweka, ya, ni kazi yangu pia inaniruhusu.
Yes. Kuna siri gani kwenye kuvaa macheni, kupigilia pamba kali kwenye masuala mazima ya kimuziki? Maana unaona wasanii wengi ni trend, hakuna msanii ambaye adrip vyema.
Of course, kwenye kuvaa, cha kwanza kwa msanii, msanii sifa ya kwanza kwanza lazima upendeze.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo yani kwa sababu huwezi kuwashawishi watu wakati wewe mwenyewe bado haujakuwa smart.
Yeah.
Kwa hiyo cha kwanza kabisa lazima kwenye mziki msanii muonekano.
Yes.
Ina maana lazima upendeze, umeona eh?
Ndio. Yeah.
Ili kwamba hata watu wanaokutazama, kwa sababu wewe msanii ni kioo cha jamii.
Yes.
Kwa hiyo the way vile wewe unavyojibrand na kujiweka smart ndo vile ambavyo kazi yako pia itaheshimika kwa ukubwa sana.
Okay. Yeah, kuna swala moja limekuwa likiwasumbua vijana wengi sana wanamuziki sasa wanakuwa wanachipukia kwa chini, hata pia wasanii, na hili naweza nikasema kama ni bahati mbaya, na nataka nikuulize, unadhani nini kinasababisha hili swala kwamba kumekuwa na baadhi ya wasanii wengi ambao wanachipukia lakini hawafikii ndoto zao, wanabaki wanachipukia then wanakuja wanapotea kwenye ramani moja kwa moja.
Ndio.
Unadhani ni swala gani linakuwa linawatatiza, na wewe pia umejipangaje kupingana na hilo swala la kupotea?
Kiukweli mi nadhani changamoto kubwa ni kukatishwa tamaa.
Ndio.
Wasanii wengi ambao tunakuja kwa kasi, huwa wengi tunakutana na matukio ambayo matukio hayo yanaweza kukufanya mtu kama hauna moyo strong
Ndio. Yes.
unaacha kabisa kile unachokifanya. Kwa hiyo mi nadhani kikubwa kwa wasanii ambao tunakuja, mimi cha kuwashauri tu hata wenzangu wengine kwamba amini kile ulichonacho.
Yeah. Yeah. Ndio.
Katika kile ulichonacho amini kabisa kwamba ipo siku kitakuwa.
Yeah.
Ushaelewa?
Yes.
Na siku zote kwenye mafanikio hakunaga jambo jepesi.
Yep.
Kwa hiyo kivyovyote vile lazima upambane.
Yeah.
Hata tunaona wenyewe sasa hivi wasanii wakubwa, wafanyabiashara wakubwa hawakuwa vile.
Yes. Ndio.
Ina maana wao wenyewe pia walikutana na changamoto zao, lakini walisimama wakapambana mpaka wakafikia pale.
Yes. Ndio.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo na hicho ndio kitu ambacho mimi huwaga naishi nacho sana kwenye siku zote kwenye maisha yangu. Mimi huwa napenda kuamini sana kile ninachokifanya.
Yes.
Watu wataongea, watasema nini, watasema, lakini mimi naamini kile ninachokifanya.
Yeah.
Na ndio maana mpaka leo unaniona niko hapa kwa sababu naamini katika kile ninachokifanya.
Yeah. Yeah.
Na sio kama sikutani na changamoto.
Ndio.
Changamoto ni nyingi sana kwenye industry.
Yeah. Ikitokea sasa hivi mashabiki zako wamekugeuka na kuanza kukutukana mitandaoni na kukuchafulia sifa, nini itakuwa reaction yako?
Cha kwanza siwezi nikawahukumu kwa sababu unajua binadamu, sisi ni binadamu, hakuna mkamilifu.
Ndio. Yes. Ndio.
So mimi naamini pia kuna mahali nitawakwaza au nishawakwaza hata wengine mpaka hivi sasa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo siwezi kusema kwamba niwachukie kwa sababu hata mimi mwenyewe pia nina mapungufu, unajua mimi binadamu.
Yeah. Yes. Yeah.
Kwa hiyo ina maana nitakapowachukia wao, ina maana tayari hapo kabisa nishaweka kitu ambacho sio sawa, kwa sababu hata mimi mwenyewe kuna watu nawakwaza, mimi mwenyewe kuna watu wananikwaza, lakini naamini katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu sisi binadamu hatujakamilika.
Yeah. Ndio. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hivyo.
Okay. Yes. Lengo lako kubwa la kuingia kwenye muziki ni nini? Ni kupata ile furaha tu ya kusherehekea na kukitumia kipaji chako vyema, au ni sehemu pia ya ajira yako kupata kipato ambacho kitakusaidia kuendesha maisha yako?
Lengo kubwa, unajua siku zote watu tunafanya vitu kwa niaba ya kujifurahisha, lakini pia kwenye kujifurahisha pia lazima utafute riziki.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo lengo kubwa ni kutafuta riziki, lakini pia ni kuonyesha kipaji kile ambacho nilichokuwa nacho.
Ndio.
Umeona, kwa sababu siku zote Mungu mwenyewe unajua ameumba watu tofauti tofauti na kila mtu ana kipaji tofauti tofauti.
Yes.
Kwa hiyo ukiona wewe umepewa karama kama hiyo, basi ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo nipo kwa niaba ya kuwafurahisha, kuwaelimisha, lakini pia nafanya mziki kwa niaba ya kujipatia kipato kwa sababu ndio maisha yangu
Ndio. Ndio. Okay. Ukiambiwa uchague kitu kimojawapo ambacho unahisi kinaweza kikakufaa kwa sasa hivi, ukiambiwa uchague kati ya collaboration na msanii mkubwa au kupata management tu ya kawaida ya kumanage, kitu gani utachagua kwa sasa hivi?
kwa sasa hivi.
Yep.
Kwa sababu kwa sasa hivi mimi kiukweli nahitaji management, kwa sababu kolabo, mimi naamini kolabo zipo.
Yes. Yeah.
Kolabo zipo kwa sababu pia mziki naofanya ni mziki mkubwa. Mimi naamini haya mambo mengine yatakuja tu, ila kwa hatua ambayo sasa hivi naitamani sana kuipata ni management ambayo itaweza kunitoa hapa nilipo kunifikisha mbali zaidi.
Ndio. Yes. Ndio. Okay.
Yes.
Hapo hapo umesema unahitaji management. Kwa sasa hivi ni nani ambaye anakuwa anahusika na kazi zako au ni nani ambaye yupo nyuma yako kusupport na kuhakikisha kwamba unafanya vizuri?
Kwa hivi sasa wapo, mimi naweza nikasema wapo mablaza wadau mbalimbali ambao wananisupport katika harakati hizi, umeona, lakini bado na uhitaji wa watu.
Yeah. Ndio. Yes.
Kama unavyojua kwamba mziki ni mpana, mziki unahitaji watu wengi.
Yeah. Yes.
Huwezi kusema unaufanya mziki ukiwa wewe mwenyewe, umeona, kwa sababu mziki una vitu vingi sana.
Yeah.
Mimi kama mimi msanii siwezi nikafikiria vyote, umeona.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo nahitaji watu na pia nahitaji zaidi wawekezaji ambao ni mabosi hao.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo, yani nahitaji sana watu kwa sababu talent ipo, kazi zipo.
Yep. Yes.
Ina maana changamoto kubwa ni hiyo. Kwa hiyo kama watatokea tunapiga kazi.
Okay. Imekaa vyema. Kabla tujaingia kwenye section number 2, naomba nikuulize swali moja hivi. Kumekuwa kuna mikakati mbalimbali ambayo watu wanakuwa wanaiweka na wengi wanakuwa wanasema ni kama ni kiki ambazo zinakuwa zina boost sana kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hasa sana wanapokuwa wanachipukia kwenye game.
Ndio.
Wengine watakuwa wanakuja na trendings mbalimbali, wengine watakuja na mahusiano mapya hapa mjini.
Ndio. Ndio.
Wewe kwa upande wako wewe umekuja na strategy yoyote ya kukuboost kutoka hapo ulipo au na mipango yako binafsi ambayo inaweza kukufanya ukapita ukafika mbali?
Oh, okay. Kiukweli kwa jinsi ambavyo mimi ninavyoamini, kila mtu ana njia zake.
Yeah. Yes.
Kila mtu ana njia zake, na mimi naweza nikasema labda kiki yangu mimi ya kwenda mjini ni mziki mzuri.
Yeah. Yeah. Yes.
Kwa hiyo mimi naamini katika kufanya mziki mzuri utanipeleka mjini.
Yeah.
Haya mambo mengine yapo, kwa sababu hata ukizungumzia kiki kuna muda itaisha.
Yeah.
Una kitu gani?
Cha ziada.
Cha ziada, umeona?
Yeah. Yeah.
Lakini ukifanya mziki mzuri ina maana utaishi, si ndio?
Yeah. Yeah. Ndio.
Ina maana utaishi na watu watausikiliza, hata kama itatokea nini, lakini watu watakuwa wanakusikiliza na kujua kwamba huyo mtu anafanya kitu kizuri.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini kiki yangu mimi kubwa ni kufanya tu mziki mzuri.
Okay.
Yeah.
Kiki yake kubwa ni kufanya mziki mzuri. Hii ilikuwa ni page number 1, the exclusive kupitia Coming Up Next. Page namba 2 inafuatia. Endelea kukaa pamoja na sisi, endelea kufurahia maisha. Yeah, countdown number 2 inaendelea na hii ni section ya pili ya Coming Up Next, na hapa tupo na The Box kama kawaida, na msanii wetu wa siku ya leo atakwenda kupata surprise za kibabe ambapo atakwenda kutuimbia ngoma ambazo tumemwandalia kwa siku ya leo. Brother, naomba nikukaribishe kwenye The Box. Karibu kama kawaida, unachagua hapo then utatuimbia ngoma ambayo utakutana nayo.
Yeah.
Karibu sana.
Okay.
Yep.
Mambo ya box ya nyama sana.
Yeah. Yep. Nani wewe?
Bwana, hawa ndugu zangu wa faida wazee mafiki hao.
Yes.
Da. Sawa.
Okay, tuende nao. Ngoma inaitwaje hiyo?
Ngoma inaitwa Passenger.
Yes. The Mafik. Okay, turuke nayo.
Au sio?
Yep.
Goli ushanipiga loba kabali. Silali penzi shacheza kamari, natupa kwake dolali, ae kwingine sina habari, unanikosha pale pale, unavyonyumbulika nyumbulika hobedi, yani dosalale, umeniweza kabisa sijiwezi, I'm your passenger, oh, passenger, oh, baby. I'm your passenger, oh, passenger, oh, baby. I'm your passenger, oh, passenger, oh, baby. I'm your passenger, oh, passenger, oh. Unavyosakata unanikuna mama, umenilipia na body sio chakacha, wacheza kila goma. I wanna marry you, marry you, yeah.
Yeah, sitaki kujisemea sana, nadhani mpenzi mtazamaji unaona kichwa kilivyo cha nguvu. Sasa hivi tupo kwenye The Box kama kawaida, na hapa namkaribisha kuchukua surprise ya pili. Atakutana na ngoma, tutuambie ni ngoma gani, then atakwenda kuipiga kama kawaida.
Okay.
Yep. Ngoma gani brother?
Bwana huyo ni brother, mimi namuitaga fundi.
Yeah. Yep.
Ngoma ya Alikiba.
Yes.
Yeah, my brother.
Ngoma gani jina?
Inaitwa Mbio.
Okay, let's go brother.
Mboni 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 girl Zarawa Lama Paul billionaire wa love you, ila wewe kwa vile nitaishi na wewe. Mimi love, mimi love, oh na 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 na, nikikuacha we shelie tabaki na nani oh, mitalia lia, mitalia sana, mitalia lia, mitalia sana, miswezani nawe mbio mbio wangu, moyo unanenda, moyo unanenda mbio mbio, miswezani na wewe, moyo unanenda, moyo unanenda mbio. Yes sir.
The amazing show ya kibabe ipo kwa hewa na inaendelea kama kawaida. Tulikuwa na The Box kama kawaida, imemalizika na ilikuwa ya kibabe zaidi. Naamini umeona mambo sio ya kitoto. Utaendelea kutoa credits zako pale kwenye comment na utaendelea kukiwasha kwa aina hiyo hapo. Sasa hivi tumemalizana na page number 2 The Box, page number 3 inafuatia. Stay tuned. Yeah, Lama Poz brother, welcome to the section number 3.
Yes, what's up?
Kwenye section number 3, brother, naomba nikupe quiz kidogo hapa kulingana na swala zima la the industry ya muziki. Kumekuwa kuna masuala mawili makubwa sana ambayo yamekuwa ni trendings kwenye masuala mazima ya muziki. La kwanza ni bifu, kwamba kumekuwa na tabia kwamba msanii anapokuwa mkubwa, anapokuwa ameshapata fan base ya kutosha, lakini pia anatambulika duniani vizuri, kumekuwa na mambo ya kutafuta bifu na wasanii wenzake wakubwa ili kuendelea kufanya vizuri. Huwezi kukuta wasanii wakubwa wanakaa kwa pamoja mara nyingi na kufurahi, utakuta tu kuna namna wanakuwa na bifu moja hivi na hivi na masuala yanakuwa yaendi. Hilo utatujibu kwa upande wako unalionaje, lakini pia ikitokea umepata nafasi ya kuwa msanii mkubwa utaweza kufanya nini kulingana na masuala kama hayo? Lakini pia swali langu la pili, kumekuwa na masuala mazima ya mambo ya kishirikina. Wasanii wengi wamekuwa wakihusishwa kwenye mambo ya kishirikina, lakini pia kulogana, kuibiana nyota na nini. Wewe unaamini nini katika hilo? Lakini pia nini mkakati wako katika kuhakikisha kwamba unakuwa straight na masuala yanakwenda vyema? Tutaanza na swali la kwanza. Welcome brother.
Okay, swali la kwanza kama ulivyoniuliza, kunakuwa na msanii akishakuwa mkubwa nakuwa kuna mabifu na nini, si ndio?
Yeah. Yeah. Yes, yes.
Mi nadhani kwa mtazamo wangu mimi, lakini nijiongelee mimi binafsi.
Yeah. Yeah.
Mi nadhani mara nyingi mabifu ya wasanii mara nyingi
Yeah.
wengi huwa tu ni mabifu ya kufeki kwa niaba ya kutengeneza fan base, umeona.
Yes. Yeah, yeah.
Lakini pia kuna mabifu ambayo unaona kabisa kwamba watu wako serious katika hilo.
Yeah. Yes.
Kwangu mimi nikiwa mkubwa, natamani sana, mimi napenda sana maisha ya amani, unajua napenda sana maisha ya amani.
Yes.
Kwa hiyo sitamani kuwa katika makundi hayo, ingawa kwamba kuna muda mtu unajua unaweza usitamani kuwa katika mabifu, lakini unaweza ukakuta unalazimika au unalazimishwa kuingia katika mfumo fulani wakati wewe hauhitaji hivyo vitu.
Yeah. Lakini wenzako wakatamani. Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Kwa hiyo naomba sana Mwenyezi Mungu aniepushe na hayo mambo, japokuwa wengi ndo wanaona kwamba ndo vitu ambavyo vinawafanya wao wanakuwa on trend na nini.
Yes. Yes, yes.
Mimi siamini sana katika hivyo vitu.
Yeah.
Ndio maana kama unakumbuka pale awali nikwambia mimi naamini sana katika kufanya mziki mzuri.
Yeah. Yes, yes.
Yaani mziki mzuri, mbona wenzetu wanafanya?
Yeah.
Na hata wenzetu ndio mabifu yapo, lakini sio mazuri.
Muziki unaonekana.
Yaani issue kwamba tunatakiwa tufanye mziki mzuri.
Yes.
Umeona, mziki mzuri, tupambane. Wenzetu huko mnakuta mtu anafanya bifu na bifu lenyewe unakuta ni la mchongo tu, lakini watu wanafanya talent zao zinazidi kwenda mbali.
Yeah. Yes. Yeah.
Ushaona? Lakini so huku tunaweka mabifu alafu bado tunakuwa katika hali ambayo ya kutia huruma.
Okay.
Kwa hiyo mimi kama mimi nikishakuwa mkubwa natamani kufanya vitu ambavyo vinaeleweka, vitu ambavyo hata jamii yenyewe itavipenda, kwa sababu naamini msanii ni kioo cha jamii.
Yeah. Okay. Okay. Quiz number 2. Yeah.
Okay, quiz number 2 ambayo umesema wengi wengi wanaamini katika ushirikina.
Masuala ya kishirikina. Yeah.
Yeah, of course wengi wanaamini katika ushirikina na ushirikina upo.
Yeah.
Ushirikina upo na kulogana, na sio wasanii. Mimi nashangaa watu wanasema tu ni wasanii, yaani sio wasanii tu, ushirikina upo, ushaelewa?
Yeah. Yeah. Lakini tunahitaji kuongelea kwa upande wako kwenye industry kwa sababu unahusika na muziki. Tunataka tujue kwa upande wako itakuwa vipi kama utakutana na mambo kama hayo. Ikitokea umepata nafasi vipi?
Mimi cha kwanza yani wajue kabisa kwamba wakija kwangu mimi watakutana na Mungu.
Yeah.
Yani Mungu ndo atakawajibu, kwa sababu mimi naamini sana katika Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama ni kipaji amenipa Mwenyezi Mungu.
Yes. Yeah, yeah.
Kwa hiyo naamini sana katika Mwenyezi Mungu na ndo kitu ambacho mimi najivunia sana.
Yeah. Yeah.
Umeona, lakini mambo hayo mengine yapo kwa sababu hii ni dunia na kila mtu ana akili yake.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kwangu nimebezi huko Mwenyezi Mungu ndo kila kitu, na namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kila jambo.
Yeah, yeah. Yeah. Yes, yes. Okay, brother, kwa kumalizia malizia kwa sekunde chache, la kwako binafsi ambalo unatamani kumwambia mtazamaji anayekutazama kwa wakati huu hapa, lakini pia wale ambao wanahitaji kusupport kwa namna moja au nyingine, nini majibu yako kwao?
Ndio, ndio. Ndio. Okay. Kwanza kabisa Niwaambie tu watazamaji, mimi nawapenda sana, nawapenda sana, umeona, lakini pia najua mimi mnanipenda sana.
Yeah, babe. Yeah.
So kikubwa mimi nachokiomba kwenu ni support kwa yoyote yule ambaye atapata time ya kutazama hiki kipindi. Mimi hapa Lama Poz, naomba sana support yenu kwa sababu ni msanii ambaye nakuja kwa hivi sasa, nafanya vizuri sana. Kwa wale ambao wanaonifahamu nadhani sio mgeni machoni mwenu, na ngoma yangu mpya nimeachia inaitwa Yote, ipo kwenye digital platform zote. Kwa naombeni sana support yenu mabosi, wawekezaji wakubwa, kijana wenu hapa na kipaji kikubwa sana. Kwa yoyote ambaye atakayeniona, kama utahitaji kunipata katika mitandao ya kijamii kuanzia YouTube andika Lama Poz, Instagram official Lama Poz, TikTok official Lama Poz, kwenye platform huko napatikana kama Lama Poz, utakutana na ngoma zangu. Kwa hiyo naombeni mnifollow, pia naombeni sana support yenu, na kwa wale ambao watatamani labda tuwasiliane ili tuweze kufanya kazi, namba zangu ni hizi hapa: 06 84 686 144. Hiyo unanipata vizuri kabisa. Yeah.
Vizuri sana. That was great, my brother.
Yeah.
Karibu sana kwa kuja, asante kwa kuja, umefanya vizuri sana, lakini pia tunakutakia kila la heri katika safari yako ya kimuziki. Karibu sana kaka.
Bana, mimi nawashukuru sana Mbughi TV kwa kuweza kunipa nafasi hii, kwa sababu naamini kuna vijana wengi wanatamani kupata nafasi kama hizi na hawazipati.
Yeah. Yeah. Yeah, so.
Kwa hiyo kwangu mimi nawashukuru sana Mbughi TV kwa kunipa nafasi hii, na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Yeah.
Mwenyezi Mungu awabariki sana, na nawaomba tuendelee kusapotiana sana sana, kwa sababu TV msanii, kwa hiyo msanii TV, kwa hiyo ni watu ambao tuna loli wote, si unajua.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa kunipa nafasi ya upendeleo, lakini pia Mwenyezi Mungu awabariki sana sana. Kwa hiyo sina mengi ya kusema, lakini kikubwa ndo hicho, na furaha ya kutosha.
Okay.
Nawapenda sana mashabiki zangu, na msichoke kunisapoti. Msanii wenu Lama Poz.
Yeah.
Yes.
Okay, countdown ya kibabe ya coming up next hatimaye imekaa, na siku ya leo naamini umepata kusikia mengi kutoka kwa Lama Poz. Tutaendelea kuletea updates za kibabe, lakini pia kwa wakati huo tutaendelea kuletea burudani zile zinazokwenda na yala za roho. Tumesikia mambo mengi sana, ni time yetu ya kuchukua na kumsupport kijana wetu, lakini pia kushare na ndugu jamaa pamoja na marafiki kuhakikisha kwamba kijana wetu anavuka mipaka na kufika katika zile sehemu ambazo anazihitaji kwa namna moja au nyingine. Hii ni Mbughi TV, ulikuwa na mimi Francis John, the real master, the real voice himself, nikiwa na mwanangu Lama Poz. Nyuma ya kamera tulikuwa na director Toby tukikiwasha kwa pamoja. This is how we do the best. See you next time.